Ewe kijana, umekuja kufanya nini huku?
Mkuu, nimekuja kwako kuomba msaada, maana naona mzigo umekuwa mkubwa sana. Yaani mimi mkuu wa kupigwa na mtoto mdogo ambaye sijui hata nguvu zake zimetoka wapi.
Sitaweza kukusaidia maana wewe ni mzembe sana.
Naomba tusamehe.
Kumbe ni wewe mshenzi. Hizo nguvu umezipata wapi? Naongea na wewe. Hizo nguvu umezipata wapi? Umekuwa kiziwi wewe? Umekuwa bubu? Hiyo yote ni jeuri. Sasa siku zote jeuri inapofika kwangu mimi, mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, waga hakuna jeuri yoyote inayojitokeza mbele yangu.
Mbona unaongea sana kama vile mwanamke? Mwanamke huwa ndo anaongea ongea ovyo, lakini si wanaume huwa tunafanya vitendo tu.
Sasa kwa kuwa umeonyesha jeuri mbele yangu mimi, mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, nitakupelekea kifinyo hapa hapa, kwa sababu mtu yoyote anayeonyesha jeuri mbele yangu mimi lazima kifinyo kimhusu tu na si vinginevyo.
Sasa basi, wanaume huwa tunafanya vitendo kama hivi.
Ewe kijana, umekuja kufanya nini huku?
Mkuu, nimekuja kwako kuomba msaada, maana naona mzigo umekuwa mkubwa sana. Yaani mimi mkuu wa kupigwa na mtoto mdogo ambaye sijui hata nguvu zake zimetoka wapi. Yaani ananizalilisha mimi kwa kunipiga vibao na kunigaragaza. Tazama mkuu, nimetoka nimegaragazwa sasa hivi na nikakimbilia kwako. Naomba msaada wako mkuu, unipe nguvu, niongezee nguvu. Naona nguvu zangu zimekuwa ndogo sana, haziwezi kufanya kazi vizuri. Hivyo nilikuwa naomba msaada wako unisaidie kupata nguvu ili niendelee kupambana, niendelee kupambana na mpuuzi yoyote yule ambaye anakuja mbele yangu. Mkuu, naomba msaada wako.
Sitaweza kukusaidia, maana wewe ni mzembe sana. Ni heri uondoke.
Sawa mkuu, naondoka.
Unaonekana una mawazo sana. Unaonekana ni kama mtu ambaye hajui mbichi wala mbivu. Sasa nimepewa zawadi na mkuu nikuletee. Ni nguvu ambayo ukiichukua kwenye mkono wako utafanya mkono wako uwe na nguvu, na hizo nguvu zitaongezeka kila baada ya siku.
Angalau mkuu amenifikiria, amenipa haka ka nguvu, hata kama ni kadogo, lakini wacha nikatumie vizuri, kaniletee manufaa. Nikichukua nguvu zangu za awali na nikiongezea na haka, nadhani zitakuwa ni nguvu nyingi sana zenye uwezo mkubwa. Sasa ni kuenda kuwapelekea moto tu. Sasa nianze na huyu ambaye aliyenigaragaza na kunipiga vibao katika eneo hili. Unastuka nini? Ulizani ukishafanya huo upuzi wako sitakufuata? Sasa ndio nimekuja. Umefanya ujinga wako, umefanya upuzi wako, lazima ulipie. Yaani umenipiga makofi, ukanigaragaza, ukazania kwamba sitakufuata. Kwa taarifa yako, wewe hauna uwezo wowote wa kunipiga makofi na kunigaragaza, ila tu nilitumia busara ili nijue nguvu zako zina ukubwa kiasi gani na kuna udhaifu sehemu gani, ili nije nikufinye nikupelekee kifinyo, kwa sababu mimi mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, sijawahi kufeli.